Masikitiko yangu makubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu amepita Ulanga juzi tu na akiendelea kutukemea sisi watumishi wa serikali pamoja na kukemea watumishi wa hospitali ambao wanaiba dawa. Lakini cha kushangaza zaidi, nimepata taarifa usiku wa leo mtumishi mmoja akifahamika kama Albert ni mfamasia kapakia maboksi zaidi ya 41 ya dawa na sasa hivi akapandisha kwenye basi la Alsaidi. Limekamatwa basi ni 10, wameanza kushusha hayo maboksi na mpaka sasa hivi naambiwa yamefika 40, wanaendelea kushusha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa napenda tu nikupe hiyo taarifa, na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hapa yupo, lakini pia nikumuomba na RPC alifanyie kazi hilo, manake kama waziri mkuu ametoka juzi tu Ulanga, ina maana hii tabia ipo.
Na kwa maana hiyo, kwa kweli nikuagize mkuu wa polisi RPC, hakikisha mtu huyu amepatikana kwa namna yeyote ile.
Sahihi mkuu.
Na si huyo peke yake, hawezi akawa ametoa madawa bila wengine kuona. Fuatilia ametoaje madawa, amepakiaje mpaka apeleke kwenye basi bila hao wenzake kuona. Ni channel hii lazima ikatwe mara moja.
Lazima wajue kama wanafikiri kwamba wanataka mkuu wa mkoa wa Masai wafugaji, watamwomba tu rais atawachagulia mkuu wa mkoa wa wafugaji, lakini mimi ni mkuu wa mkoa wa Morogoro wenye makabila yote. Lazima na wafugaji na wakulima nao wajue kwamba hata hao Wamasai ambao ni wafugaji wana haki zao za msingi na wao. Kwa hiyo lazima tutafute shida ni nini na tutatue kwa watu. Nazungumzia hili kwa sababu ndio unaona mimi shida iliyoko Morogoro. Achana na huu ubadhirifu mdogo mdogo ulioko ndani ya halmashauri. Hii dawa yake haitachukua miezi mitatu. We finish, I can guarantee you.
Wewe simamia pale ulipo kwenye mstari, washauri wapo, endelea kushauri vizuri. Timu hii ni nzuri sana. Kazi ambayo tuliifanya katika kampeni ya kuweka sawa mambo ya amani na utulivu kwenye mkoa. Mimi sikuja na dawa yoyote ile. Dawa imetokana na hawa, kwa watumie vizuri. Timu ya wataalamu hawa ngazi ya mkoa.